Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku bora, yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ni miongoni mwa siku bora kati ya masiku ya wiki. Katika kupitia pitia kwangu vitabu baada ya swala, nilikuwa nikipitia mlango wa riziki, yani kitabu ambacho kinaelezea mambo ya riziki yalivyo. Nikapatana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo pia imeswahihishwa na al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, lakini nikaweza kupimanisha na yale yanayosemwa leo na yale yaliyomo leo na yale ambayo yajilio leo tunayoyashuhudia. Pana watu husubutu kusema fulani fulani hawezi kupata shida bwana, mzazi wake matajiri, yule kasoma, yule kasoma, yule kalisishwa mali, sijui kuna mali. Na watu husubutu hata kukufuru na kusema yule atapata shida maisha yake yote, yule sitompa hata mia, asilisi kwenye ulisi, asifanyeje, maneno mengi, maneno mengi hivyo yani. Wanadamu ndo hivyo. Ehe, innal insana la yatgha arraahu staghna. Wanadamu wanakuwa ni mwenye maneno mengi tena ya utovu wa adabu, akijiona kapata yeye ama yupo kwenye sehemu fulani, kwenye afueni. Hadithi hii, hadithi inasema Mtume atuambie sallallahu alaihi wasallam, sema lau taalamuna, lau watu wangelijua, wangelifahamu qadra rahmatullah, yale makadirio na ule ukubwa wa rehema za Mungu, namna Mungu alivyokuwa ana ruhuma, namna Mungu ambavyo alikuwa ana mipango, namna Mungu alivyokuwa hana upendeleo, namna Mungu ambavyo alikuwa si kipofu, hahukumu kupitia macho ya watu. Mungu ahukumu kupitia mitazamo ya watu, akili za watu. La taklamtum, la taklamtum, bas alaiha, wasingeyatarajia au wasingetegemea hivyo wanavyovitegemea. Hakuna mtu ambaye angesubutu kusema mwanangu ataishi vizuri kwa sababu mimi na mali. Lao wangejua ukubwa wa Allah, ukubwa wa mipango ya Mungu. Mungu ana mengi katika mambo, Mungu ana vingi katika vitu vya mipango, Mungu ana yake, Mungu ana makubwa. Wote tukae tukimhofu, tuogope mipango yake, na sote kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, sote tujinyenyekeze, tusiwatie wengine, tusujudu kwake na tunyenyekee, tusitegemee mipango yetu tukasema watasurvive watoto wetu kwa sababu tumewekeza mali nyingi, tumewekeza magari mengi makubwa makubwa, au tukasema watoto wetu watasoma ni kwa sababu sisi tunafahamika, tuna vyeo, tuna pensheni, au fulani atahangaika, sitomlisisha mali kwa sababu yuko peke yake, kwa sababu hakusoma, kwa sababu tulimloga. Mimi nilimloga, hata aje popote yule, tutaona. Hawasemi hayo maneno, iwe katika kheri au shari. Hawafahamu, wamekosa kutafakari na kufikiria ukubwa wa makadirio ya Mungu na rehema zake. Wangapi wamekataliwa na jamii, wakakataliwa mpaka na wazazi, jamii ikawakataa, ikawatupa. Mungu kawakubali, kawainua. Wangapi wamekubaliwa na serikali, wakakubaliwa na wazazi, wakakubaliwa na mifumo elimu imewakubali. Mungu kawakataa, yani kawakataa kwenye mipango yake, kawafuta. Sote kwa pamoja, sote kwa umoja, tuhofu mipango ya Mungu. Na kwa kulitambua hili, yapasa kila tukizungumza jambo tulipime, kila tukitoa mpango tuutangulize kwa Mungu, tuseme ya Rabbi, wewe watuona, watufahamu sisi dhalili ya akhi, tutengenezee, tusahalishie.
Si kila anayepata alisoma, au kila anayepata alilisishwa, au si kila ambaye alisishwa anakuwa ni dhaifu hali, au si kila ambaye apangiwi mipango mikubwa mikubwa sijui ya kuandaliwa atakuwa dhofu. Dunia si yetu, dunia ni yake Allah. Wa inna lana al-akhirata wal-ula, dunia hii yake mwenye Mungu na akhera pia ya kwake. Tukihofu, tukiogopa makadirio ya Mungu na tukiona ukubwa wa rehema zake, hata wale ambao mliwalaani Mungu anawaita, kul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nenda waambia waja wangu wale waliokata tamaa kwa mazambi, wakakataliwa, wakalaaniwa, wakaonekana hawafai, la taqnatu, wasikate tamaa, min rahmatullah, na rehema zake Mungu. La, wasikate tamaa, hakika huyo Mungu yaghfiru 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 dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Asemi sikusamehe lakini sitosahau, kwa hili sikusamehe, na mlaani na mnyima, nafanya. Huyo si Mungu. Mungu anazo hikma, ana ukubwa wa rehma. Rehema za Mungu hazishindi za kwenu. Nyie kweli huruma mnayo, lakini Mungu anayo kubwa zaidi. La wewe waweza kumsaidia mnyonge kama ambavyo wajitapa wasaidie labda mnyonge, au ambavyo wajisifia, utamshinda Mungu kwenye kusaidia? Mungu asema anatoa pasi na kutarajia hesabu, bighairi hesabu. Anatoa pasi na kujua imebakia ngapi, nitapata ngapi. Sisi wanadamu hata kwenye kutoa kwetu, unajua ninayo 10, nikitoa 7 itabakia 3. Una mahesabu. Na pengine umefikiria ile 7 nikitoa itarudisha 20 ama 50. Mungu si hivyo. Ghaniju, tajiri vya kupita ya. Lau kama tutaishi sisi wanadamu kwa kughilibiana, kwa kutegemea mipango yetu, kwa mimi nitafanikiwa kwa sababu na mipango, basi Mungu ya kwake ni madhubuti, na yeye amejisifu yeye ndo mbora wa mipango, na akajisifu yeye ndo bingwa wa vitimbi. Kama twajisifu kwa vitimbi nilivyomfanyia huyu hatofanikiwa, basi Mungu amesema yeye ndo madhubuti wa vitimbi vya Mungu, na huo ni unafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar, hakika wanafiki watakuwa chini katika zile daraja za moto. Wala tajida lahum nasira, wala wao hawatakuwa na wakuwanusuru na wakuwaokoa. Mimi na nyinyi sote tegemeo letu, hakika yetu ibakie kuwa kwa Allah. Kweli nimepanga mipango, pamoja na haya niliyoyapanga pia Mungu aweza akanizalilisha. Ya Rabbi nistiri. Na Mungu anasikia, anasikia, anaona. Hapa inna Allah la yanzuru fi ajsadikum au suwalikum, Mungu angalie kwenye sura zenu wala viwiliwili vyenu wala mavazi, walakini yanzur fi qulubikum, atakuwa hahuna, anaangalia kwenye nyoyo na ucha Mungu uko hapa. Waweza kujitapa kujionyesha mswafi wewe na maneno mazuri mazuri, Allah yuangalia hapa. Na hichi ndicho kitovu, ubaya wote unaanzia hapa na wema wote unaanzia hapa. Ukichafuka moyo utaona mtu anachafuka maneno, vinachafuka na vitendo. Ukiwa mswafi moyo utakuwa msafi ulimi, na hata kiwiliwili na matendo yatakuwa masafi. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habiby Yahya ma'a salam wa jazakumullahu khair.